हम अपनी चाल में कामयाब हो
Katika sehemu ya 351 Zara anaonekana kuzungumza na simu, anampigia simu babake au kampigia simu babake, anamwambia kile ambacho kimeenda vizuri.
कि उसे एक doctor को जंग जीत ली है।
Baba, tunakwenda kushinda sasa,
अब तो उसे भी पता चल गया है कि अब जंग शुरू हुई है।
na nimeshafahamu vita ndo kwanza imeanza.
मुमकिन है पापा कि बची हुई हिम्मत अब पुलिस तोड़ देगी।
Usijali baba, sasa polisi watafika nyumbani na lazima tutakuwa na nguvu sisi.
ज़ारा तुम और ज्यादा होशियार है ना,
Zara, lakini usije kusahau Zinati si mtoto mdogo, na sio kwamba hana akili, anatumia akili sana.
अपने वालों में से नहीं है।
सही कदम उठाने की जरूरत पड़ती है।
Umesema sahihi, lakini hauna haja kuwa na wasiwasi.
आप फिक्र मत कीजिए पापा, मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी।
Usijali baba, hakuna kitu ambacho mimi kinaweza kunipata.
खुदा हाफिज पापा।
Kila la heri mwanangu, kila la heri baba. God hafiz baba, yani Mungu akulinde. Basi Zara akakumbuka kumpigia simu mtu mwingine baada ya kumaliza kuongea na babake. Simu inaita kwa Zinati. Zinati akiwa hapa alipokea simu.
हाँ बोलो।
Ndio, sema.
अरे पहली रिंग में फोन उठा लिया।
Ale? Umepokea simu yangu haraka hivyo?
मैंने तो सोचा था आप सो।
Sikufikiria,
वैसे सच बताइए, बाजी पलट कर नींद उड़ा दी ना मैंने।
lakini nimefahamu kweli. Meanza kuona ushindi kwangu.
आपको
Hivyo Zara akataka kupiga kelele, akaangalia kuna kule hamna mtu.
समझती क्या हो
Hivyo unataka kitu gani?
कि पुलिस की धमकी देकर तुम मुझे डरा लोगी?
Unafikiri polisi watapata kitu?
खिलाफ कोई सबूत नहीं
Hakuna uthibitisho wote hapa.
और ना ही कोई पुलिस।
Hakuna kitu ambacho polisi watakipata.
जी तुम
Umeelewa?
अगर ऐसी ही बात है तो आप इतनी रात को सो क्यों नहीं जाती?
Kama ni hivyo basi vizuri.
के बारे में सोच सोच कर परेशान हो रही हैं।
Lakini mimi nafikiri uko na wasiwasi kwa sasa hivi.
ये किसने कह दिया कि मैं तुम्हारे बारे में सोच रही थी?
Hivi nani kakwambia kama mimi nakufikiria?
इसी अंदाजा लगा लिया मैंने।
Sasa hasira zako za nini?
Favourite time pass जब
Mimi nimekuambia tu muda unazidi kwenda na muda wetu ni ule ule.
हैं, रात को नींद नहीं आती कि सपने में कहीं मैं ना आ जाऊं।
Itabidi ulale usiku mwema, alafu wote ndoto mzuri sana.
इसलिए मुझे सोना है।
Mimi nitalala na nitalala vizuri sana.
हो गया है।
अगर इतना ही बुरा लग रहा है तो आप फोन रख क्यों नहीं देते?
Alexa, kwa nini uko na hasira? Unazungumza katika simu na kuwa na hasira kiasi hicho?
क्योंकि आप इस इंतजार में हैं ऐसा बोलूं जिससे आपको ये अंदाजा लग जाए।
Mimi nasubiri niweze kuona hizo hasira zako mwisho itakuwaje.
लेकिन मैं ये सब कुछ आपको नहीं बताऊंगी।
Lakini mimi sitaweza kuambia watu kwa haraka hivyo.
अच्छा मैं फोन रखती हूँ।
Okay, basi mimi nakata simu, tutazungumza vizuri kesho.
हाँ?
Kamtambia. Hello, ujanja kuzidiana. Lakini hebu tazama, Amiri hakuwa mbali na kuna baadhi ya mambo ameyasikiliza. Sasa hii ni siri yake anakaa nayo. Tunakuja upande wa pili katika ofisi ambayo anafanya kazi au ofisi yao kina Amiri.
क्यों आए हो यहाँ?
Pargara alimfuata Samari.
बीमारी फैली पूछ लूं।
Samari akamuuliza unataka kitu gani? Unaniuliza unataka kitu gani tena mheshimiwa?
को जो पकना है।
Sema unataka nini?
2 लाख रुपया Zeenat मैडम ने आपको बताया Flat book किया
200,000 rupia. Zinati madam kuna hajakwambia? Mimi nafahamu kuhusu wewe pamoja na yeye.
Patekar, तुम्हें लगता नहीं है कि आप कुछ?
Pate gari inaonekana wewe unataka kitu.
60 Flat में मैं
Ndiyo, si ndo pesa rupia 200,000.
इसमें ज्यादा क्या साहब, आप थोड़ी कुछ कम कर रहे हो।
Nipatie basi mheshimiwa. Mimi niko tayari kufanya kazi yenu kukaa kimya.
एक बहन के साथ शादी,
Umemwoa dada mmoja, unataka mwingine.
Patekar!
Pargal!
चिल्लाओ मत साहब,
Taratibu mheshimiwa, taratibu.
आपका क्या चिल्लाने का टाइम नहीं है।
Mimi sijakuja kupoteza muda wako.
आपने मुझे पीटा, मैं चुप बैठा।
Wewe unaweza kunifanya mimi nikakaa kimya.
नहीं, आप चिल्लाओगे तो पासा है ना उल्टा
Ufanye tu haraka unipatie ile pesa.
बढ़ेगा बढ़ेगा।
Kila kitu mimi nitaweka sawa.
और साहब तो आपके हाथ का मैं
Mheshimiwa, mkono wangu unawasha sana, nataka kiasi cha pesa, mkono unawasha.
और इस महल से
Dondoshea pesa hapa, mimi nikae kimya.
हल्का हो जाएगा।
Tupime uzito. Wakati simu iliita ya Samari.
हाँ बोलो।
Ndio sema.
Believe this.
Samari uko wapi?
थी हाँ
Polisi wanafika nyumbani hapa.
हाँ, मेरी तो समझ में ही नहीं आ रहा वो क्या रहा है।
Nini? Ndio, hata mimi nashindwa kuelewa. Tufanye kitu gani?
वो लोग रिपोर्ट लिख कर गए हैं।
Na itapatikana ripoti haraka sana.
ज़ारा की कौन सी चाल हो सकती है?
Si Zara katumia ujanja gani huyu?
ढूंढने के लिए पुलिस क्यों बुलवाई?
Kwani kawaita polisi nyumbani?
समर दिन की शुरुआत ऐसी थी
Samari, mchezo ndio kwanza unaanza.
होगा।
Itakuwaje?
मुझे बहुत डर लग रहा है।
Mimi naogopa sana.
Please तुम घर वापस आ जाओ।
Tafadhali njoo haraka nyumbani. Okay, sawa.
क्या प्रॉब्लम है कोई?
Vipi, kuna tatizo mheshimiwa?
हमारे पैसे मिल जाएंगे।
Pesa yako utaipata. Pisha njia.
मेहरबानी साहब, मेहरबानी
Mungu akubariki mheshimiwa. Akubariki Mungu.
साहब।
Mheshimiwa,
तो मेरे लिए एटीएम है,
mutakuwa ATM yangu mara kwa mara.
ATM, जब चाहे पैसे।
Tapiga pesa kila wakati, nyinyi ATM yangu. Patagara nafikiria kupiga pesa.
Hi sis,
Sasa upande wa pili, Zara akiwa hapa, Shirini pamoja na Farhani
Shirin, आओ।
याद है खाया था, उस पर मैंने काम शुरू कर दिया।
walimfuata Zara. Haya basi, Farhani aliweza kumwambia dadake kuhusu ile proposal ya kufanya kazi.
मैं
Lakini Zara akafikiria sana, maana huyu sasa ameshakuwa ni mshenzi. Ah, dada, unafikiria kitu gani?
तुम कुछ कह रहे थे ना?
Ah, umeshasema eh? Basi hamna shida.
आपने कहा था कि आप वो प्रपोजल फाइनेंस करेंगी।
Ndio ile proposal nafikiri tayari itakuwa imeshakamilika.
अगर पता चल जाता कि वो फाइनेंस कब तक मिल जाएगा तो
Kama kila kitu kipo sawa kuhusu ile proposal, basi mimi niko tayari kufanya kazi.
तय कर पाता।
Zara, Farhana बहुत मेहनत कर रहे
Zara, Farhani ana tabia mzuri kwa sasa.
हैं कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा।
Kila kitu kimekwenda vizuri.
से बात की है, उसने कहा है कि इतनी बड़ी रकम ट्रांसफर होने में कुछ वक्त लगेगा, Formality
Usijali. Na mimi nataka nifanye kitu niweze kutransfer pesa katika akaunti yako.
करवा दूंगी।
Thank you so much sis.
Asante sana dada.
होती तो पता नहीं क्या होता।
Hata sijui nikushukuru kiasi gani.
चलता क्योंकि मेरे क्लाइंट्स मेरा इंतजार कर रहे हैं।
Nasema tu asante, lakini mimi pia nasubiri. Haya, mimi nakwenda Shirini. Sawa Farhani. Shirini anafurahi sana pasipo kufahamu kama Farhani ni mshenzi.
क्या बात है शिरीन, उससे कुछ कहना चाहती?
Inakuwaje Shirini? Kuna kitu nataka kusema?
आपको thanks कहना चाहती हूँ ज़ारा, इसे मेरी जिंदगी में लौटाने के लिए
Nataka niseme asante Zara. Katika maisha yangu mmenirudishia kitu ambacho nilikuwa nakisubiria mara kwa mara.
Farhan को बदलकर
Umeweza kumbadilisha Farhani kutoka katika ile tabia ambayo alikuwa nayo.
रास्ता दिखाकर बहुत बड़ा एहसान किया है ज़ारा।
Umenifanyia binadamu mkubwa sana Zara.
वो पहले कभी बताया नहीं, लेकिन जब फरहान मुझे छोड़कर, मुझे धोखा देकर चला,
Sikufahamu kama Farhani atakuja kuacha hizi tabia.
सारे मायने खत्म हो चुके थे।
Sasa mwezi mmoja naona kabisa tabia zake zinabadilika.
मैंने तो अपने आप को खत्म करने की बात तक सोच ली थी।
Sikufikiria kama tungeweza kuishi katika hali kama hii.
सब कुछ ठीक ही नहीं किया, बल्कि मुझे एक नई जिंदगी भी दी है।
Hakika maisha yangu umeyafanya sasa na kwenda katika furaha.
जिंदगी इन आंसुओं की फिक्र आप मत कीजिए, खुशी के हैं।
Usijali kuhusu machozi yangu. Haya ni machozi ya furaha.
गम मेरे घर और मेरी जिंदगी में कभी वापस।
Najua nami pia nitakuwa na nyumba yangu katika maisha, nitafurahi zaidi. Basi Shirini ilibidi ondoke.
बहुत लौटी है शिरीन की। अब मैं उसे फरहान की सच्चाई बताती हूँ
Lakini Zara anafikiria vipi atamwambia Shirini kuhusu habari ya Farhani kuwa ni mshenzi kiasi hiki.
कि सच्चाई खुद ब खुद शिरीन के सामने आ जाएगी।
Na kama Shirini akiupata ukweli wa Farhani atauvunja moyo wake.
करूँ तो क्या करूँ?
Nifanye kitu gani? Haya.
Aamir,
Amir akiwa anapita maeneo haya, Zara alimuita Amiri. Anahitaji kuzungumza naye.
कल आपकी बात अधूरी रह गई थी आमिर,
Nataka tuzungumze kitu.
बीच में कोई भी अधूरी बात बची
Hamna lolote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Tuzungumze nini?
तक पुलिस उस डॉक्टर के बारे में सारी इंफॉर्मेशन निकाल
Umeita polisi waje kutoa taarifa ya dokta.
हुआ
Na kama kuna kitu ambacho wewe utakuwa unahusika, Zara, sitakusamehe.
तो मेरी नफरत तुम्हारे लिए इस कदर बढ़ जाएगी कि तुम्हें कोई आइडिया ही नहीं।
Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukipata kwangu Zara.
से कुछ कहना है। सच खाई या सुनाई देता है,
Hapana, sio hivyo Amiri. Nilitaka nikwambie na usikilize kwa makini sana.
ये भी धोखा खा जाती।
Wakati utafika utafahamu ukweli, sauti ya ukweli utaisikia.
सच की आवाज सुनाई नहीं, कभी सच को जीना पड़ता।
Na utapopata kujua ukweli, basi utajua lipi sahihi Amiri.
ऐसा ही है, मैं जी रही हूँ।
Mimi sawa, nimekubali kushindwa, nimekubali kuwa mkimya.
चाहूंगी आमिर,
Lakini nitakwambia tu wakati ukifika na ukweli utafahamu Amiri.
देखने की कोशिश कर रहे हैं।
Wala usiwe na wasiwasi.
एक दिन मैं वैसा ही सच आपके सामने लाकर रहूंगी।
Moyo mmoja unapokuwa katika maumivu, basi moyo mwingine haupaswi kufurahia. Natakiwa ujue tu kweli kwa nini maumivu haya nayapata. Hatimaye Zara akaondoka. Basi nako upande wa pili, Zinati anafikiria
मेरे साथ जो लड़ाई बीच थी, अब उसमें पुलिस भी शामिल हो गई।
kwa nini Zara kaita polisi,
ना करे, लेकिन अगर उन्होंने मेरे खिलाफ कोई
na kama polisi wakifika hapa sitafahamu kweli wangu.
रही हैं आप
Zara akafika kama unafikiria eh? Hello. Kuja kumtambia kwa mara nyingine. Unafikiria?
अपनी हार का बिल्कुल सही अंदाजा लगाया है आप।
Uko sahihi kabisa.
कि मैं क्या सोच रही
Umejuaje kama nafikiria?
जाना तो बहुत ही आसान है,
Nimekuona tu nikajua unafikiria.
अपनी हार के अलावा सोचने के लिए और है ही क्या?
Unafikiri nini kitaendelea kwa upande wako kama sikufikiria?
बाजी पलटी है तो तब से तो
बकवास और चली जाओ यहाँ से।
Unawaza kuhusu ushindi wangu eh? Funga upuzi wako Zara, alafu ondoka.
करके तुम्हारे दिल को चैन नहीं मिला।
Sina kingine ambacho naweza kukifanya kwako wewe.
करनी।
आप मुझे गलत समझ रही हैं।
Jamani, mimi mbona sina kuelewa?
करने नहीं, मैं तो तमाशा देखने आई हूँ।
So umesema mimi nataka nifanye tamasha. Nataka nifanye tamasha ama niangalie tamasha lako? Polisi akifika kila kitu kitafahamika. Ta.
जो आपने कभी मुझे दी थी।
Sasa nataka nione hilo tamasha ambalo wewe unasema mimi nalianzisha tamasha.
अब ये मत कहिएगा है ही नहीं।
Nani mwenye nguvu? Nani anafahamu kweli?
मेरे को रंग किस तरह पीला पड़ गया,
Tutakuja kujua. Rangi ya hasira itafahamika. Akajitazama mwenyewe kupitia kioo Zinati.
देखिए अपनी इन आंखों को।
Umejiona jinsi ulivyo?
सवाल दिखाई दे रहा है,
Maswali ambayo unajiuliza majibu yako utayapata muda si mrefu.
वो सवाल
Hayo majibu na maswali utayapata vile tu mambo yanavyokwenda.
रखती है और लाख सोचने के बाद भी
Na ndipo utajua bahati ni nini na ushindi ni nini.
नहीं मिल पा रहा है।
किस सवाल की बात कर रही हो तुम?
Unazungumzia kitu gani?
सवाल जो इस वक्त आपको बेचैन किए
Nazungumzia maswali ambayo uko nayo, majibu yatakuwaje?
क्या होगा? जो डॉक्टर मेरे साथ था इसमें कंप्लेन कर दी।
Dokta iko pamoja na mimi. Na mimi nataka nimfanye dokta alalamike katika kile ambacho wewe umekifanya uongo.
तो सुनो, तो मैं तुम्हारे सवाल का जवाब दे देती हूँ।
Sasa sikia. Mimi sina majibu ya maswali yako, lakini utayapata majibu yake.
Ma'am साहब,
Madam, kitu gani?
क्या है? क्यों आए हो यहाँ?
Kwa nini uko hapa?
Inspector साहब आपको बुला रहे हैं।
Inspector polisi anakuita. Hello. Polisi ameshafika nyumbani. Sasa inakuwaje?
तुम जाओ, मैं आती हूँ।
Unaenda, mimi nakuja. Patamu.
देखा आपने, मैं तो आपको आपके सवाल का जवाब देना चाहती,
Umeona? Sasa maswali uliokuwa nayo majibu yatapatikana kule unasubiriwa.
किस्मत ने मुझे रोक दिया। यही चाहती है
Hiki kuna kitu ambacho ulikuwa unakitaka sasa hivi.
तुम भी उसी तरह तड़पो जिस तरह मैं तड़पी थी।
Nami nataka niweze kuona. Ndio maana nikakwambia mimi si mcheza tamasha, lakini mimi ni mtazama tamasha.
जवाब देना।
Nenda, unasubiriwa. Bana, twende katika sehemu safi kabisa, ikiwa ni sehemu ya 352, 351. Hapo ndipo tumemaliza katika picha safi sana inaitwa Zara Dada Mke Mwenza, The MVP Smart DJ kutoka Kariakoo, 0658967551. Twende katika sehemu ya 352 katika picha inaitwa Zara. Chao.